KMC anakwenda kumkaribisha hapa Ruvu Shooting katika mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Jafari Kiango kutoka Kilimanjaro, maridadi kabisa. Hawa ni vijana wa Ruvu Shooting na vijana wa KMC wakiwa hawana draw hata moja, wakipoteza michezo 7. Credo Mbuya sambamba na Maria Mwakitarima, wakati fourth official ni Shafi Mohamed. Kikosi cha Ruvu Shooting hiki ni kikosi cha KMC ambao ndio wenyeji wa mchezo huu. Langoni amerudi Juma Kaseja, Joakim Mwakamba atakuwa katikati akisaidiwa na Mariam Mwakitalima pamoja na Credo Mbuya. Ruvu Shooting hawa, Mohamed Makaka kama kawaida ameanza langoni, wakati mwamuzi akiangalia muda wake sawa, wakati Juma Kaseja naye anafanya sala, na huku Mohamed Makaka ameshajiweka imara na tayari mchezo umekwisha anza hapa Azam Complex. Ni KMC dhidi ya Ruvu Shooting, ligi kuu ya kandanda Tanzania NBC. Karibu sana popote pale ulipo, karibu Pwani, karibu Dar es Salaam, karibu Tanzania. Mimi ni Gwalugano Mwakalobo. Magoli wenzake kwamba tukae imara, tuhakikishe ulinzi huko hapa. Ni miongoni mwa makipa ambao ameonyesha uwezo mkubwa sana msimu huu, sio kubeza. Ali Ramadhan ashaanzisha kona fupi hapa. Haya, weka nyosha ile, lakini inakuwa ni goal kick. Abdul Hassan bana, mpira ukiwa kwenye umiliki wa Ruvu Shooting. Rashid Juma, Rashid Juma inakamatwa na Juma Kaseja. Nzuri, bado wanapossess KMC. Mvuyekure ataikuta, yuko pale Radius Mfulebe kuhakikisha ulinzi umeimarika na naondoshwa bado, shaichukua Hassan Ramadhan, jaza ndani ya boksi kule, Makaka anaiweka mikononi mwake ili kupata nafasi zaidi, wakamrudisha hapa kwa mkopo. Emmanuel Mvuyekure, Emmanuel Mvuyekure macheza Mohamed Makaka. Abdullah Hassan shaika pembeni kule, inainuliwa ndani ya box huku, lakini wanakaa vizuri, watasalimika katika kona hii. Emmanuel Mvuyekure ameshaijaza ndani huku, lakini wanakataa, imemkuta Mvuyekure tena. Mvuyekure analeta chini chini ndani huku, inakamatwa na Mohamed Makaka, amemfinya mtu Nathaniel, jaza huku kwenye box. Oh! Imepita wima wima, Rashid Juma anaipata. Rashid Juma, Rashid anawekwa chini, ni foul. Juma K Juma alikuwa tayari. Abraman Musa, Abraman Musa amegonga katika ukuta ule. Haya, imeingizwa tena kwenye box. Rashid Juma kwenye control, anauzima mpira ule, lakini anadhibitiwa. Mateo Anton, Abdullah Hassan ameleta katikati hapa, ni kwa Mateo Anton, Mateo Anton, oh! Ndani ya box huku Makaka anakaa nayo, no sie, lakini mpira wanao Ruvu Shooting. Brahman Musa sasa huyo hapa ameshaijaza kwenye box huku, lakini Juma K Juma anasema I'm back. Chilambo naiweka juu hapa kwa Kombo, wanaachiana vizuri sana. Haya, Pius Buswita yuko ndani ya box. Buswita aleta pasi huku, Kombo! Ali Kombo anachana mabawa yake. Hii ni mguu sawa mguu pande. Kabla hajafanya chochote KMC wakakutwa na kitu kizito kichwani, wamepigwa na kitu kizito. Anasema DJ, walete wote waliosema haiwezekani, walete wanafiki. Hayawi hayawi yamekuwa. Ali Kombo amewakomba mazima kwenye move ile, akaenda kuchanua mikono, anawaambia tuna paa hii. Mateo Anton, Mateo Anton penyeza pasi nzuri Ilanfya sasa, lakini amekumbwa na ulinzi mkali. Abraman Musa anawekwa chini, inakuwa ni foul. Anaangalia wapi upeleke mpira ule umefika. Haya, Chazi Ilanfya jaza cross huku, lakini inakuwa ni kubwa mno, hakuna ambaye angeweza kucheza, wote wameshuhudia tu mpira ukienda nje. Anajipanga kupiga hii free kick, tuone itakuwaje. Hassan Ramadhan weka ndani kule, lakini wanakataa Ruvu. Shanzisha haraka haraka hapa Ruvu ameinua mpira ule ndani ya box huku imetulizwa Buswita. Wow! Cheza Juma K Juma. Acrobat ilikuwa nzuri ya kona ni 5-1. 3 KMC mawili Ruvu Shooting na moja limezaa goli. Haya, Brahman Musa Shanzisha mpira mdogo hapa, iko kwenye umiliki wa KMC lakini wanaorudisha kwenye umiliki wao Ruvu Shooting, na kipenga cha mwamuzi kinasikika, haupati ule mpira. Mohamed Makaka katika kutimiza majukumu yake akihakikisha kwamba Mateo Anton ameachiwa kibarua kile. Mateo Anton, Mateo gonga ukuta ule, inakuwa ni kona. Anashusha pumzi ya Hassan Ramadhan, jaza mpira ndani ya box, yuko na kamata Makaka, kaiachia na kuishika tena, ni makosa yale, unaiachia Ali Ramadhani, wapi tuiweke, huku akiisogeza Ali Ramadhani, nakamatwa na Mohamed Makaka. Mateo Anton, Mateo Anton imefika. Ken Mwambungu jaribu kutafuta njia, wamefika watu wengi wa kutosha. Haya, Mateo Anton seti huku, lakini imeshindikana. Ali Ramadhani, Abdallah Masudi cheza na Andrew Chikupe. Hii hapa kwa Abdullah Hassan. Hassan Ramadhani anamkataa mtu. Hassan Ramadhani amecheza na mkono, amemgusa usoni Rashid Juma na anashangaa vipi refa, sijui ilitokea lini hii. Shapewa kadi ya njano Hassan Ramadhan, alikuwa anaenda kukaba pale, ameshikana mikono akauacha mkono usoni. Habibu Kondo hapakaliki, sikika mara mbili, ishara kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika katika dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania NBC ni swala la kungoja. Mimi ni Mwaka Lobo, KMC 0 Ruvu Shooting 1. Asante, tukutane kipindi cha pili. Dakika 45 za ligi kuu ya kandanda NBC Tanzania Bara, KMC dhidi ya Ruvu Shooting. Dakika 45 nyingine za majibu ya maswali ambayo timu zote mbili zimeondoka nayo kipindi cha kwanza. Watafanya nini KMC wakiwa nyuma goli 1-0 mbele ya Ruvu Shooting ambao ni wenyeji katika mchezo huu? Katika kocha Jenny Kishai, KMC wako kwenye umiliki wa mpira huu sasa, anachezeshwa tena Andrew Chikupe. Mpira mrefu juu huku Mateo Anton anaingiza ndani huku Ilanfya wanaweka kule kamba. Ilikuwa imefanyika foul kabla ya kupeleka mpira kwenye kimia. Emmanuel Mvuyekure, Emmanuel Mvuyekure inakuwa ni goal kick. Bado anakokota mpira huu, anashamchukua mtu Rashid Juma, weka chini huku kwa Brahman Musa. Abraman Musa wanaondosha KMC. Ilanfya Amini Mwambungu cheza na Ali Ramadhan, pambanisha ndani ya box huku, lakini Makaka anakaa imara. Naambia hakuna kitu ambayo itapita hapa. Huku Mateo Anton yupo, cheza na Ali Ramadhan, pambanisha cross safi ndani ya box huku. Oh, nafasi hapa. Oh, nagonga mwamba. Rashid Juma ataipata. Mateo Anton jiuliza wapi ataiweka. Hii hapa sasa imefika Mwambungu. Mungu ashaika pembeni huku Hassan Ramadhani. Hassan Ramadhani ni goal kick. Jaribu bahati yake kwamba huenda akafanya kitu kwa ajili ya KMC. Letwa pasi ndani huku Mateo Anton anachezeshwa pasi moja nzuri sana. Emmanuel Mvuyekure. Abdullah Hassan anamwachia Mvuyekure, shaikwa pembeni huku Hassan Ramadhani jaza ndani, cheza heda ile Mvuyekure, lakini inakuwa ni goal kick. Tamani chochote kitokea wakati huu. Abraham Musa apeleka mpira ndani ya box kule, weka ile Rashid Juma. Mini Sadat Nangu, lakini imekataa. Liingizwa nzuri ile free kick Rashid Juma Mtabigwa. Ikakataa, vipimo havikuwa sawa. Juma Kaseja napiga mahesabu yake vipi itakuwa. Linyoshwa ikagongwa mwamba. Alijaribu kitu Abdul Hassan Hilary. Makaka alifuata lakini ilikuwa ishafanikiwa kumpita ikagonga mwamba. Na wote walishakubali Ruvu Shooting. Nje kidogo Radius Mfulebe, ile benchi la Ruvu Shooting. Wakati wa Bibu Kondo, moja haikai mbili haikai.
Shindikana kupita, mambo hayajawa mepesi haya, ashadanganywa mtu, imekubali. Sadat na nguo anawekwa chini na Kevin Kijiri, amewekwa chini na Kevin Kijiri, kwa anaondoka hivyo. Sadat Mohamed na nguo kaambia baki hapa, nyeji akiwa na Azam, yupo kwa mkopo hapo. Haya, shatengana na Rashid Juma, ni goal kick. Haya, Wesu shaijaza ndani ya box huku Abdul Razak ana ile Chikupe ni yeye na Kisase. Haya, ndani ya box, weka ile, oh, weka Rashid Juma hataki kupoteza muda kama kawaida. Renatus Kisase ni kazi ngumu sana alionayo, alishafika kusimamiwa pale. Walter akiwa pale na James Samuel, imetangulizwa juu kuni kwa Mateo Anton. Watafanyaje KMC? Mateo Anton anapambanisha ndani ya box huku Charles Ilanfya bado imo ndani na wanaiondosha hata hivyo. Punguzo mbali wa lango la KMC lilipo. Abraman Musa ameruka reli. Abraman Musa amechapa kofi. Haya, Rashid Juma tafanya nini? Rashid Juma amekataa pasi ile. Pius Buswita. Haijawa siku nzuri, sabu mbili zinafanyika, moja ya KMC, pasi yake imechukuliwa na Hassan Kabunda, piga mpira mrefu juu kule, wanapoteana hapa Andrew Chikupe, lakini yuko makini, cheza pasi ambayo ni hatari. Elias Maguri ndani ya box, lakini anakwenda kukaa vizuri kijana Abdul Razak Hamza. Unaweza kumbeza beza ukimtazama. Kona ni 8-4, lote inaweza kutokea, weka huku, lakini mkataliwa. Control imekuwa ni ngumu sana Nathaniel Chilambo. Hii hapa Brahman Musa sasa pambanisha, nenda kwenye box, cheza eda ile Maguli, lakini inakuwa ni nyepesi kwa Juma Kaseja. Naambia kaeni hapo kwenye njia naiweka. Haya, Hassan Kabunda, Hassan amepambanisha ndani ya box huku Kabunda. Huenda tukashuhudia Ruvu anapata ushindi kwa mara ya pili katika historia kukutana na KMC katika gemu ya saba hii. Nilisema namna pekee ya Ruvu Shooting kushinda ni kuuvunja mwiko. Naona uvunja mwiko kama mpira utamalizika hivi. Ali Ramadhani ashaipambanisha ndani ya box huku na Mbamba, weka yo! Wana level scoreboard. Wanasema afile munu asigale munu. Amekufa mtu, amebaki mtu. Habib Kondo anatembea kibabe, ishara kwamba siwezi kukubali, haiwezi kutokea abadan. Katika sekunde za lala salama ilijazwa, akawa ameshaondoka Makaka. Ilanfya akiwa free mwenyewe, akijua kabisa Makaka hayupo, naiweka hapa. Hii ndo afile munu asigale munu, amekufa mtu, ameondoka, amebaki mtu. Wana level scoreboard. Makaka hatoki na clean sheet, wala Ruvu Shooting hawaondoki na alama tatu. Dakika 90 zinakamilika. Mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara NBC wanaondoka na alama moja. Ruvu Shooting wanaondoka na alama moja. KMC anajilaumu Mohamed Makaka. Nini kimetokea? Rashid Juma ni kama haelewi kilichotokea, analaumu, pengine hakubaliani, labda hakuna mchezaji aliyetulia upande wa Ruvu, wote wanaonekana kuto kukubaliana na jambo. Na hizi ni takwimu kwa dakika zote 90 za mchezo wa leo. Umiliki wa kandanda ukiwa ni asilimia 56 kwa KMC, asilimia 44 kwa Ruvu Shooting. Ligi kuu ya kandanda NBC Tanzania. Ulikuwa ni wakati wangu Gwalugano Mwakalobo. KMC 1, Ruvu Shooting 1. Alamsiki.